Andika, hayupo hapa, hayupo hapa. Mathayo sura ile ya 28, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 na mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Ule wa 6 tutaurudia sana. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28 na ule mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nitarudia mstari ule wa 6. Hayupo hapa, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mkapatazame mahali alipolazwa. Nanyi enendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Haya, tazama amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuambia. Tarudia mstari wa 7, sijausoma vizuri. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamshujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuache ule mstari wa kwanza wa wale wakina mama waliotaka kufanya kazi njema kwa wakati usiofaa. Maana wao wamewahi na mafuta yao asubuhi wakifikiri ni wakati umefaa, kumbe ulikuwa haufai tena. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kaburi lile kulikuwa na walinzi. Ukisoma mistari ile ya nyuma kule, Biblia inasema wakawaendea wale wakuu wa makuhani wakawaambia, huyu mjanja alisema siku ya tatu atafufuka, isije wanafunzi wake wakamwiba. Ule umbea wa kwanza, huu umbea wa mwisho ukawa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sasa tufanye nini? Wale wakuu wakawaambia, tafuteni maaskari ambao wamefuzu vizuri. Unajua kule jeshini kuna makambi, linajulikana tu likija kambi hili ni hatari. Na hata kule usalama wa taifa wanajuana kwamba hawa ndio wanaweza wakamlinda rais, hawa makamu wa rais, hawa waziri mkuu.
Sasa huyu ataenda mkuu wa mkoa mpaka huko juu, mkuu wa wilaya kama wana walinzi. Sijajua, maana mimi siko kule. Wakachaguliwa wale walinzi ambao wana uwezo wa kupambana, na si walinzi tu, serikali ya Kirumi ikatia muhuri kwenye lile jiwe. Maana yake muhuri unapowekwa, sijui ulishajiuliza kwa nini barua zinawekwa mihuri, ili ujue kwamba hii barua hii ina mamlaka. Kwa hiyo ukichezea barua hii ya mamlaka, kwa nchi ya Tanzania kwenye serikali hawaweki muhuri. Tuna nembo ile ya bibi na bwana. Ukipata ile barua ya nembo ya bibi na bwana, ujue hii ni amri ya serikali, na mtu anayetaka kuivunja basi ana uwezo kuliko serikali. Kwa hiyo lile jiwe likagongwa muhuri. Lilipogongwa muhuri, haikutosha, na walinzi wakawepo. Maana yake ni kwamba serikali ya Kirumi iko hapa. Na wale wasomi wa historia mnajua dola ya Kirumi ilikuwa ni dola yenye nguvu sana wakati ule, na dola ya Kirumi imetawala, yani imefanya makoloni mengi wakati ule, na ilikuwa na nguvu, wakisema wamesema. Ilitawala mpaka Uingereza. Uingereza ilikuja kujinyakua kwenye dola ya Kirumi, lakini Waingereza walikuwa chini ya dola ya Kirumi na walitawala mpaka kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa chini ya utawala ule, na Warumi wakisema wamesema, na walikuwa ni katili. Na wakati ule mtawala aliyekuwepo alikuwa anaitwa Konstantino Nero. Ukienda Uingereza na Marekani, wanaopenda kufuga mbwa, ukikuta anaitwa Nero, ujue ni yule mtawala katili wa wakati ule, wa karne ile ya kwanza. Kwa hiyo mfalme huyu akiamua lifanyike hili, yani wewe utake usitake ufanye. Kwa hiyo ulinzi ulikuwa pale, wamejizatiti, walinzi wako pale. Biblia inaniambia akatokea malaika. Aliposhuka malaika, tetemeko kubwa likatokea. Walinzi wale baada ya kumwangalia hivi wakaogopa, ile hofu iliyowashika wakazimia. Biblia inasema wakawa nusu wafu, wamezimia pale kwa sababu wamemwogopa yule malaika, pamoja na tetemeko ambalo halijawahi kutokea. Kwa sababu tetemeko lile lilipotokea, makaburi yakafunguka, watu wakatoka. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu mno. Maana katika mji wa Yerusalemu walishangaa kuona watu waliowazika wako njiani wakitembea kwa sababu ya lile tetemeko. Hata waliokuwa wamekufa wakasema tetemeko hili sio la kawaida, na wenyewe usingizi makaburini ukawatoka, wakaamua kuwatoka makaburini kwa sababu ilikuwa ni kitu cha hatari mno. Ni nguvu ambayo haijawahi kutokea. Hata lile bomu la Hiroshima huwezi ukalifananisha. Kwa lugha ya vijana tungesema lenyewe ni cha mtoto. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu mno. Yule malaika anawaambia wakina mama, lakini nyinyi msiogope. Yaani nyinyi msiogope. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio somo letu leo, hayupo hapa. Unaweza ukaandika jambo linalofuata. Ni moja tu na leo tunamaliza. Katika mstari huo wa 6, tutazunguka hapo kwenye mstari wa 6.
Biblia inasema hayupo hapa. Andika neno hili, kwani amefufuka kama alivyosema. Kwani amefufuka kama alivyosema. Malaika anawaambia ya kwamba huyu Yesu hayupo hapa. Maana yake ni kwamba Yesu hawezi kufungiwa sehemu yoyote. Yaani hawezi, ile nguvu yake, mamlaka aliyonayo, hawezi kufungiwa sehemu. Hayupo hapo. Au kwa lugha nyingine kwamba hakuna nguvu iwe ya kiserikali, iwe ya kipepo, iwe ya kijini inayoweza kumshikilia, kwa sababu yeye ndiye nguvu kuliko nguvu zingine. Na yeye alikwisha kuambia ya kwamba siku ya tatu lazima kieleweke. Mimi niko hapa kwa sababu maandiko yanatimizwa, lakini siku ya tatu lazima nichomoke. Sitakaa kaburini, sitaishi kaburini, lazima nitoke. Haijalishi watu wakubali, haijalishi serikali zikatae, haijalishi shetani, serikali ziwe na tofauti na mimi, lakini ninachokisema lazima kitokee. Mimi sitakuwepo kaburini siku ya tatu. Malaika anawaambia hayupo hapa, kwa sababu yeye alisema. Wayahudi na Warumi, pamoja na kwamba waliweka ulinzi kwamba Yesu asifufuke, lakini malaika anawaambia hayupo hapa. Hakuna nguvu ambayo ingeweza kumshikilia na kumshinda katika dunia hii na katika ulimwengu wote tunayoishi. Yeye ndiye yote katika yote. Yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Katika yeye vitu vyote vinatimia. Kwa maana hiyo hawezi kukaa mahali amefungiwa, hayupo hapo. Amefufuka kama alivyosema. Maana yake ni nini katika maisha yetu? Maana yake ni nini katika maisha yetu? Nataka nikwambie kwamba labda tusome kwanza Marko tulioisoma, Yohana 15:7, ili nije nikwambie vizuri. Yohana 15 mstari ule wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Ninasema yanatuhusuje katika maisha yetu? Kwamba ile nguvu ambayo imetenda hii, pamoja na kwamba kuna nguvu iliyotengenezwa ya kutaka kuzuia, lakini ile nguvu isingefua dafu, kwa sababu iko nguvu iliyo nguvu zaidi ya nguvu zote duniani. Inasema sisi tukikaa ndani yake na maneno ya huyo yakakaa ndani yetu, sasa tuombe lolote tutakalolitaka na sisi tutatendewa. Tatizo letu, tatizo la Wakristo wengi ni kwamba hawajui nguvu za Mungu ndani yao, na wakati mwingine wanaomba hata hawajibiwi. Sio kwamba Mungu hana nguvu hizo, shida hatujaamua kukaa ndani yake na maneno yake yakakaa ndani yetu.
Yake yakikaa ndani yetu na sisi tukiamua kukaa ndani yake, hiyo nguvu ambayo ina uwezo wa nguvu zote. Tukaongea mwaka 2019 aliezeka nyumba yake. Sasa akaja akasema, sasa mchungaji, hizo bati mimi sizipendi, nataka nibadilishe. Kuna bati fulani hivi ukiezeka utafikiri ni vigae, lakini kila ninapojitahidi, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11, kila ninapojitahidi ninashindwa. Kuna nyumba ya rafiki yangu inapendeza, nataka nifanye. Sasa ni nini kinachonishinda? Nikamuuliza, unasali wapi? Akataja. Ulitoa fungu la 10 lini? Huo msamiati siujui. Hujui huo msamiati? Utabaki hivyo hivyo. Unachokitamani hautakipata. Kabadilishe ule msamiati. Utakuonyesha leo. Kuna nyumba hapa ina mabati mapya. Sio ni mpya hiyo nyumba. Imeezekwa juzi, mabati mapya yakaondolewa ya mwaka 2019. Alikuja akaniambia, mchungaji, nilikaa nikakalkuleti mshahara wangu, nimepeleka kanisani hela zote tangia nimwibie Mungu, halafu naanza kumdai Mungu. Anasema twende nikupeleke kwenye kiwanda, wamesema watanitengenezea mabati. Ameiezeka na ina siku 3 imemaliza kuezekwa. Nitakuonyesha mchungaji leo. Kwa sababu formula ya kimungu, Biblia inasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni mna lolote nitawatendea. Kuna haja nyingi sana ambazo umetamani, kuna kiwango ambacho umetamani. Tatizo sio kwamba kiwango hicho huwezi kukifikia, tatizo ni jiwe lililokandamiza. Utakuwa hapo mpaka ukomae, lakini jiwe likitoka hautakuwa hapo. Lazima kama ni biashara ifufuke. Chochote kilichokufa, haijalishi ni kwa muda gani, lazima kifufuliwe, kwa sababu jiwe limeondoka. Yesu akisema ni lazima kitoke. Aliwaambia ya kwamba siku ya tatu lazima nitafufuka. Malaika akawaambia HAYUPO hapa, amefufuka kama alivyosema. Sijui ulishawahi kujiuliza. Kikwete aliulizwa swali, rais mstaafu. Hilo swali akarudiwa waziri mkuu Pinda tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka jana. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kuongea na makamu wa rais kule Chamwino, nikamuuliza swali hilo, na yeye akasema na mimi nakuuliza hilo swali. Lilikuwa ni hivi: kwa nini nchi yetu ina rasilimali nyingi, ina utajiri mkubwa, lakini bado wananchi wake ni maskini? Kikwete alisema hata mimi sijui. Kagugo iko inaeleza. Pinda alipoulizwa akasema hata mimi sijui. Nikamuuliza Mpango tarehe 21, akasema hata mimi sijui. Akaniuliza mimi, nikamwambia ni jiwe. Akasema jiwe ni ipi? Biblia inasema mwenye haki akitawala watu watafurahi, na ikasema tukijinyenyekeza na kuiacha na kuziacha dhambi zote, Mungu ataiponya nchi. Kwa hiyo kuna mawe ambayo Yanakandamiza nchi yetu. Tukijiachilia katika hayo, tukawaheshimu wananchi, tukawatanguliza wananchi, tukathamini wananchi, tukaacha tabia ya kujilimbikiza mali. Kuna waziri mmoja juzi anamuuliza mtu, sio ni wizara gani, kwamba mambo kwamba kwanza waziri wa maji Weso huko Tanga wametoa milioni 300 juu na 60. Wasema tuonyeshe mlipotengeneza. Wako kwenye bwawa, hata jembe la mkono halijagusa, lakini kuna milioni 360 zimetoka, hatujafanya chochote. Juzi kametengenezwa ka kibanda, kuna site inatengenezwa, kametengenezwa ka kibanda hivi kana milioni 9, ka kibanda kama container hili, na kamejengwa kwa mabati full suit slope, milioni 9. Waziri anauliza ni milioni ngapi? 9. Hicho ndio 9, mheshimiwa waziri. Kwa hiyo huwezi ukatarajia nchi yako pamoja na uchumi uliopewa ikastawi, kwa sababu maovu yanapoendelea kutendeka, usitegemee. Hilo ni jiwe linalokandamiza. Linapokandamiza kwenye nchi, litakandamiza kwa mtu mmoja mmoja. Kama maovu katika maisha yako unayoyajua ni jiwe, utabaki pale pale, hautatoka hapo. Tukija tutakukuta hapo hapo. Tunapokuja tunakukuta hapo. Lakini Mungu anataka usiwepo hapo. Haijalishi ni siku nyingi, maisha yameharibika, cheo hakipandi, tutakukuta wewe ndio msaidizi wa bosi. Kila unapopiga kona ni msaidizi wa bosi. Jiwe likiondoka, watakufanyia figisu, watakupeleka Mtwara, watakupeleka Katavi. Ukifika Katavi, kwa sababu jiwe halipo, utaifanya Katavi ing'ae katika ulimwengu wa Tanzania. Watasema huyu hatakiwi Katavi, huyu anatakiwa makao makuu Dodoma. Unajichelewesha. Kawaulize, kuna watu wamefanyiwa figisu nchi hii na wengine wameshushwa vyeo vyao, hawajakata tamaa kwa sababu mawe katika maisha yao hayapo. Wanamtegemea Mungu, wanatarajia watamkuta Mtwara. Wanapofika Mtwara wanaambiwa hayupo hapa, yuko Dodoma. Wanaenda kwenye wizara, watafikiri yeye ndiyo msaidizi wa mtu fulani, wanasema hayupo hapa, amepandishwa cheo, kwa sababu hakuna jiwe juu yake. Kawaulizeni hata huko mnakofanyia kazi, wale waaminifu wamekaa ndani ya Yesu na neno la Mungu limekaa ndani yao, figisu wanavyofanyiwa. Nataka nikwambie, kwenye tanuru la moto sio kwamba hautaingizwa. Kwenye tanuru la moto utaingizwa, lakini moto hautakuunguza. Kwenye tundu la simba sio kwamba hautaingizwa. Kwenye tundu la simba utaingizwa, simba hawatakula, kwa sababu jiwe halipo. Simba anakuona umetumbukizwa, anaunywea, analiona lisimba likubwa zaidi yake limekuja. Kawaulize waliowatupa wale kwenye moto. Wanaotupwa kwenye moto hawafi, wanaowatupa kwenye moto wanakufa, kwa sababu hakuna jiwe lililokandamiza katika maisha yao. Ondoa jiwe katika maisha yako ili uondoke mahali ulipo. Yesu malaika akasema hayupo hapa. Walitegemea watamkuta Yesu kaburini. Umkute Yesu kaburini na mamlaka alionayo. Wanategemea wakuone ombaomba. Uwe ombaomba wewe na nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, itawezekana vipi?
Kutembea na wewe uchawi usiku, watakuweza vipi? Kwa sababu ya nguvu iliyo ndani yako. HAYUPO hapa. Kuna vifungu hapa, muda wangu umeniishia. Kuna vifungu kama unaandika utaenda kuvisoma nyumbani. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 34 mstari wa 21. Zaburi ya 34 mstari wa 21. Misali 10:3. Misali 10:3. Misali 10:20. Misali 10:20 na Misali 11:28. Naomba nisome mstari mmoja wa mwisho. Zaburi ya 34 mstari wa 21. Mimi nitasoma huo namaliza. Zaburi ya 34 mstari wa 21. Uovu utamvua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Nataka nikwambie, hautakuwa na kazi ya kupambana na wanaokuchukia. Yaani wewe hata hujui wanakuchukia, lakini Mungu ajuaye siri za mioyo ya watu wote wanajua, anawajua wanaokuchukia, na yeye anasema atawahukumu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine kama ni mtenda haki unapitaga tu unashangiliwa mpaka na pale ofisini, bosi, kwa kweli wewe ni mtu mzuri, wanakaa vikao, tunataka tupendekeze mtu labda wameleta apandishwe cheo. Unakuta watu wote wamekuandika wewe. Yaani wewe unamwona mtu labda fulani, unamwandika na fulani, zinakuja kula, yaani wewe ndio umechaguliwa. Wanachagua mfanyakazi bora. Kuna watu wamefanya fikisi huko, wanachukia ile taasisi unayoitumikia, wanasema milioni 3 tunampa. Wanaziona sio milioni 3. Yaani hasira na chuki. Yaani wewe hujui, wanatafuta hata kukuangamiza. Watahukumiwa bila wewe kujua. Ondoa jiwe juu ya maisha yako. Uovu utakuua. Utaua afya yako, utaua biashara yako, utaua vizazi vyako. Utakuwa umejitesa katika dunia hii. Kaangalie, kuna watu wanaishi yani nenda kwenye mabaraza ya ardhi ya wilaya. Familia moja wanashtakiana, baba hayupo, mama hayupo, wanagombea hizo mali, hawapendani tena, imekuwa ni vurugu. Wengine wamekatana na mapanga, wengine wameuana kwa sababu ya mali ambazo zimeachwa. Kama baba na mama hamjatengeneza sasa, mkaondoa hilo jiwe, mnaweza mkaishi kwa sasa, lakini kizazi mtakachoacha watu watashika shavu. Tengeneza maisha yako sasa na uyatengeneze na maisha ya kizazi chako. Ondoa jiwe juu ya maisha yako. Wanapowatazama ukiwaacha kwamba watapigana, hawapo kwenye mapigano, wako kwenye uelewano, kwa sababu Bwana anawatetea. Nimezidisha 5. Simama kwa miguu yako. Naomba unisamehe.